Amelaaniwa sana mtu ambaye amemtegemea binadamu na kumfanya eti binadamu kuwa kinga yake. Hili jambo ni la kimaandiko. Kwa mfano ukisema kwamba amelaaniwa amtegemea mwanadamu na huku umeng'ang'ania matiti ya mama yako tangu ulipokuwa mtoto mdogo, unamnyonya mama yako mpaka unakuwa umemnyonya mama, alafu baada ya hapo unaanza kusema kwamba amelaaniwa. Kwani mama yako alikuwa ndama wakati unamnyonya? Alikuwa ng'ombe? Alikuwa binadamu? Kwa hivyo maandiko mengine na kufanyia kazi. Hili ni jambo la kuangalia kimsingi, na maana yake ni kwamba tunategemeana, tunahitajiana. Kila mmoja anamhitaji mwenzake. Unamhitaji mkeo, unanisikiliza bwana? Alafu mwanamke unamhitaji mmeo, mtoto unamhitaji mama yako, unamhitaji baba yako, baba unahitaji watoto. Tunahitajiana, tunataka watu watuzunguke. Unajua bwana, fahari ya kifalme, mfalme fahari yake ni watu. Maandiko yanazungumza vile. Kwa hiyo nataka tu nitoe angalizo kwa watu ambao wanachukua usemi mmoja ya usemi alafu wanaifanyia kazi, wanaona kama hiyo ndio imekaa vizuri, kwa sababu nataka kuwatetea tetea hivi ili usionekane kama mtu fulani ni muhimu kwako. Unaona sasa jinsi unavyoangukia mbali. Ya unaanguka huku, maandiko yanaanguka huku, alafu wakuwakusanya hamna. Nimekuja kukukusanya kwamba ile andiko lina maana iliyo njema, lakini nimekupatia mfano tu ulio mzuri ya kwamba tunahitaji kutegemeana. Mimi hapa nilipomtegemea mama, bila mama nisingefika hapa nilipomtegemea baba. Ni binadamu, yani hapo sio Mungu, ni binadamu, sio malaika. Na zaidi ya yote, ukinikataa hutaniona tena, lakini ukinitaka tutaonana. Asante.